Ofisi ya Mawakili wa kujitegemea ya ABC Attorneys Dodoma imetoa mafunzo kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu Dodoma na Chuo Kikuu Mzumbe ndaki ya Sheria. Mafunzo hayo yakiwa na lengo la kuwajengea uwezo wanafunzi hao kuhusu akili bandia na namna ya kuendana na mabadiliko ya teknolojia katika kada ya sheria nchini na duniani kwa ujumla. Salma Sadiki ni mshirika mkuu wa ABC Attorney tawi la Dodoma. Hapa anaeleza zaidi kuhusu mafunzo hayo. Mimi ni Rahim Shaban na hii ni RSM Media. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube RSM Media, Instagram RSM Media Tanzania.
Kulingana na mada niliyopresent leo katika Chuo Kikuu cha UDOM kwa wanafunzi na wageni rasmi wote, ni kwamba mabadiliko ya teknolojia kuendana na mfumo wa sheria, kwamba sisi kama wanasheria sasa tumeshakumbwa na mfumo wa teknolojia ambao ni AI, Artificial Intelligence. Artificial Intelligence hii ni application au ni app au ni tuseme kwa mfumo mwingine ulivyosema akili bandia, ambayo inakuwezesha wewe kusema chochote kile kwenye huo mfumo wa akili bandia na kikaweza kukupatia kulingana na matakwa yako, kama ni sheria, kama ni mambo ya research, kama ni mambo ya mikataba, kama ni mambo yanahusiana na labda umesikia kuna politics ambazo zinazungumziwa kimataifa, yenyewe itakupa majibu sahihi. Hiyo inatokea kwa sababu kuna mfumo unaitwa ChatGPT. Hiyo ChatGPT imekuwa owned au imekuwa provided by hiyo AI, yani au owned, kwamba huo ni mfumo ambao ukiingia ukisema kitu kinakuletea majibu. Ni kama vile ambavyo unaingia kwenye Google ukaanza kusearch vitu mbalimbali, unatengeneza historia yako, na unavyoingia kwenye huo mfumo wa ChatGPT ndivyo kama Google vile tunajua kwamba uwezo wako wewe wa kuuliza maswali uliuliza kwa kiwango hiki, labda uliuliza mambo ya research kwenye legal, kwenye nini, kwa hiyo unatengeneza profile yako. Kwa hiyo inakuwa kama other side ya mfumo wako bandia, kwamba inajua kabisa wewe capacity yako ni hii na ina uwezo wa kujibu kutokana na capacity yako. Sasa huko mbeleni tunakoenda tunaona kabisa kwamba sio kwamba tutaenda kunyimwa nafasi zetu sisi kama wanasheria au kama watu wa tasnia zingine, ila tunaenda kupata usaidizi, kama sisi tunasema co-counsel, mtu ambaye anaweza kukusaidia kwa urahisi zaidi kuliko ni ukae library usome, uende umtafute mtu umuulize maswali, au uende kwenye field fulani ukafanya research, yenyewe inakuwa imeshakusanya na kuwekea pale. Kwa hiyo unakuwa una skeleton fulani ambayo inakusaidia wewe kufeed nyama kuendana na mazingira. Kwa hiyo huko ndo tunakoelekea, na tunakubali huu mfumo ni mzuri sana kwa sababu tunataka teknolojia ifike sehemu iturahisishie mfumo wa kila kitu, lakini sio kutuharibu moja kwa moja. Wanasheria kwa sababu tunaitwa learned brother and sisters, tunasoma kila siku. Kwa hiyo huu mfumo hautakuwa mgeni na hautatupunguzia sisi nafasi zetu au fursa mbalimbali kama wanasheria. Kwa sababu gani? Yani hasara siwezi kuzisemea sana kwa sababu sisi kama wanasheria, kama kusoma kila siku kunahitaji wewe utumie muda, utatumia access ya internet, utatumia labda kutafuta watu mbalimbali kwa kumake calls na kufanya nini. Lakini ukiwa na AI yako pale, ChatGPT, una uwezo wa kupata kila kitu on time. Kwa hiyo mimi naona kwa upande mwingine itakuwa imetuongezea ufanisi mkubwa zaidi wa kufanya kazi kuliko ni hasara ambazo tutazipata.
Na kuna mashauri sasa ambayo sisi ya kwetu hapa kwa mfano ambayo yanaamuliwa labda kimila au yanaamuliwa kitamaduni zetu, huu mfumo ni worldwide.
Ndio.
Sasa katika eneo hilo hapa ambalo sasa katika zile issue ambazo zinatuhusu sisi tu au katika issue ambazo zinahusu sera zetu tu ama sheria zetu tu za hapa ndani, je, utakuwa unafanya kazi?
Mfumo unaweza kufanya kazi. Unajua ule mfumo unafanya kazi vipi? Unapokea lugha yoyote unayoiongea. Kwa hiyo kama utaongea kikabila, itajua wewe mfumo wako ni upi, utakujibu kutokana na hivyo. Yaani ni mfumo ambao umetengenezwa kukidhi mahitaji yako wewe kutokana na wewe unataka nini. Ndio maana utakapoufungua utataka wewe kuchagua labda lugha yako ya kabila au international law au lugha yako ya kitaifa. Yeah. Hauwezi kupata, tunasema nini? Huwezi kupata hasara nyingi kulingana na sheria za ndani kwako, kwa sababu hata hizo sheria za ndani kwako zinatakiwa ziendane na mfumo wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo na sisi tunahama kwenye mila na desturi ambazo sio nzuri, kwa mfano, kwa sababu sasa hizi sheria imeenda mpaka tunajua kweli kuna sheria ambayo inalinda mila na desturi za nchi yetu. Haimaanishi ule mfumo ukija utaharibu zile mila na desturi.
Ule mfumo utakuwekea wewe nafasi ya kujua hata mila na desturi zingine ambazo tulikuwa hatuzijui na hatuwezi kuzitumia.
Provider nani huo mfumo?
Hii ni makampuni ambayo yako nje ya nchi ambayo yanashirikiana, ni makampuni ambayo ni zaidi ya matatu manne ambayo yametoa huu mfumo kwa series tofauti tofauti. Yani kuna generation ya kwanza ilikuwa inaitwa AI weakness, ilikuwa ina kama vile kuletwa kwa ajili ya kufanya ile phase ya kwanza kuangalia kutakuwa kuna mapungufu gani ili phase zinazokuja ziweze kukava. Ni kama ni nchi za San Francisco, yes, kule USA kuna makampuni ambayo yanashirikiana.